Mengi yamezungumzwa mara baada ya SANDALAND kutangaza kuuza jezi za Simba kwa shilingi 10,000 10,000 tu. Kwa sasa jezi hizo zinapatikana kwa bei che kabisa, lakini mengi yamezungumzwa mara baada ya Simba kutangaza tenda zabuni mrisi wa SANDALAND. Wengi wamezungumza ni nini kinaendelea hasa, lakini wengi wamekuja na kusema kwamba Simba wamemkosea sana Sanda, kitendo si cha kiungwana. Habari hii inazungumza hivyo baada ya kuona Sanda ameposti jezi buku 10,000 10, ni dhahiri niliona hawezi kuendelea na hizi zoezi. Niliandika nikaambulia vitusi. Dakika kadhaa Simba wakaposti tangazo la watu waombe tenda. Hii ni nukuu ya mtu alisikika. Wanaendelea kwa kusema walichokifanya Simba na alichokifanya Sanda ni dhahiri hawa hawawezi kuendelea na mkataba tena, kwani mkataba wa Sanda unaisha mwezi wa 6, lakini Simba wametangaza tenda hii leo. Lakini habari hiyo inaendelea kwa kusema kitendo cha Simba kuweka tangazo la watu kuomba wapate tenda ya kutengeneza vifaa vya Simba ni cha kiungwana, kwa sababu Sanda bado hajamaliza mkataba wake. Je, unafikiri ni nini hasa kinaendelea mara baada ya SANDALAND kutangaza kuuza jezi za Simba shilingi 10,000 10,000? Na ni dhahiri anajua kuna ushindani kati ya Simba pamoja na Yanga. Simba mzabuni wake Sheria Ngowi, na jezi ambazo za Yanga wamekuwa wakishindana sana, na Sheria Ngowi amekuwa akipata umaarufu mkubwa kutokana na jezi za Yanga kuwa na ubunifu mkubwa na jezi hizo kuuzwa kwa bei ya 40,000 na kuendelea. Lakini SANDALAND ametangaza jezi za Simba kwa sasa zinapatikana kwa shilingi 10,000 10,000, na Simba wametangaza tenda ya mzabuni mwingine. Je, ni nini kinaendelea au ni nini hasa hiki, unapata picha gani? Lakini inafahamika mkataba kati ya Simba na SANDALAND unamalizika mwezi Juni. Taratibu zinataka zabuni kutangazwa, wazabuni washindani au vipi? Ni swala la muda na kusubiri kuona.